Haleluya. Umebarikiwa sana. Ni siku ya kwanza kabisa ya kuanza kujifunza somo letu zuri juu ya wokovu wa milele. Nipende kukukaribisha, unaweza ukamkaribisha mwenzako, unaweza ukamkaribisha mwenzako katika somo letu zuri kabisa juu ya wokovu wa milele. Yes, mmebarikiwa sana. Ninaendelea na somo letu zuri juu ya wokovu wa milele. Basi tutaomba kidogo alafu tutaendelea. Levrodozete maso feledina elikatama zovelediza lefrodosia ente felediza tabrano sheketelemando robo shekete meloso frediza antalabazo feledina levrono sheketelemando brono shekete. Yes, kutakuwa na usahihi wa neno la Kristo katika kulitoa hilo neno, hakuna makosa kabisa, na katika kulipokea hilo neno kuna usahihi pia. Katika jina la Yesu hakutakuwa na makosa, hakutakuwa na makosa. Kuna usahihi, hilo neno linakuwa wazi kwako, linakuwa wazi kwako, linakuwa wazi kwako katika jina la Yesu. Amen. Basi tunaendelea kujifunza kama tulivyokuwa tukiona tangazo letu juu ya somo letu ambalo linaitwa wokovu wa milele. Kwa tutaangalia siku ya leo, tutaangalia kidogo tu wokovu wa milele kwa kuangalia ili tu neno au haya maneno wokovu wa milele. Kwa utangulizi wetu tutaangalia yametokea wapi, katika maandiko tunaona wapi, sehemu ngapi tunaona, kwa mwandishi gani tunaona neno wokovu wa milele. Nadhani kuanzia hapo tutakavyokuwa tukiendelea, tutakuwa tumejua at least kwamba hili neno wokovu wa milele sio neno ambalo tumelitoa kichwani au ni mawazo ya mtu, bali ni mawazo ya Mungu mwenyewe kupitia maandiko matakatifu. Kwa tutaangalia katika maandiko matakatifu, yani katika vitabu vya Agano la Kale vinavyojulikana kama vitabu vya Agano la Kale, yani Mwanzo mpaka Malaki. Lakini pia tutaangalia katika Agano Jipya vitabu vya Mathayo mpaka Ufunuo, kuangalia hili neno wokovu wa milele. Kwanza ilikuwa tujue kwamba wokovu wa milele ndio mpango kamili wa Mungu. Kabla Mungu hajafanya ulimwengu, kitu cha kwanza kabisa Mungu alichokusudia ni kuhakikisha mwanadamu anapata wokovu. Ni kuhakikisha mwanadamu anapata wokovu wake. Wokovu ni kazi ya Mungu. Kwa kama ni kazi ya Mungu, maana yake ni mpango kamili wa Mungu wa kumfanya mwanadamu akawa na uhuru, akawa na maisha ambayo ni ya kimungu, maisha ambayo ni ya kimungu. Kwa Kwa ni muhimu sana sisi kama waamini kupata uelewa juu ya wokovu wa milele, juu ya wokovu. Kwa nini? Ukisoma katika maandiko, Paulo anamwambia Timotheo katika kitabu cha Timotheo wa pili, sura ya 3 mstari wa 14. Anasema hivi: bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao. Kwa Paulo anampa msisitizo Timotheo kwamba abaki katika mambo yale yaliyofundishwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu waliomfundisha. Maanake alipokea fundisho kwa watu. Of course ni Paulo aliyemfundisha Paulo, kwa anasema ubaki katika lile fundisho ulilolipokea kwa wale waliokufundisha. Angalia mstari wa 15. Anasema na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Umeona? Kwa anamwambia Paulo, anamwambia Timotheo, anasema tangu utoto umeyajua maandiko, umefahamu. Neno umeyajua ni neno linalorejea kuwa na ufahamu kamili au mtazamo sahihi juu ya maandiko. Kuwa na perception sahihi juu ya maandiko. Kwa anamwambia kwamba tangu utoto umeyajua maandiko. Ukienda kwenye Biblia za Kigiriki au kwenye maneno ya Kigiriki, neno inaitwa eido, maana yake unakuwa na perception, unakuwa na uelewa sahihi. Kwa anasema tangu utoto umeyajua maandiko. Haya maandiko yana uwezo wa kukuhekimisha. Okay, SUV anasema kwamba hata upate wokovu. Of course Timotheo sio mtu ambaye alikuwa anatafuta kupata wokovu. Timotheo ni mtu ambaye tayari alikuwa na wokovu. Kwa ndio maana tukiangalia kwenye baadhi ya Biblia, tukiangalia kwenye Biblia King James Version, kwenye Biblia ndasoma kwenye Biblia ya Kiingereza mojawapo ambayo inaitwa King James Version. Ukisoma katika hicho kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15 anasema hivi: "And that from a child thou hast known the holy scriptures, which are able to make thee wise unto salvation through faith which is in Christ Jesus." Kwa anasema kwamba tangu utoto, ni tafsiri za kwenye Kiswahili, anasema tangu utoto umeyajua maandiko ambayo yaweza kukuhekimisha au yaweza kukupatia hekima, yaweza kukupatia ujuzi katika wokovu, katika wokovu. Maanake huyu Timotheo tayari yuko ndani ya wokovu, kwa anaambiwa kwamba maandiko yaweza kukuhekimisha katika wokovu ulioupokea katika imani iliyo katika Kristo Yesu. Kwa lengo la maandiko, Paulo anamwambia lengo la maandiko hayo, maandiko ni nini? Okay, tukizungumza maandiko sasa tunarejea vitabu ambavyo ni vitabu vya Mwanzo mpaka Malaki, kwa sababu wakati Paulo anazungumza maneno haya hakuwa anatumia vitabu vingine zaidi ya vitabu vya Mwanzo mpaka Malaki. Kwa anamwambia umeyajua maandiko ambayo yaweza kukuhekimisha katika wokovu, yanaweza yakakupa ujuzi wa kutembea sawa na wokovu. Yanaweza kukupa ujuzi wa kutembea sawa. Kwa the entire message of the scripture is salvation. Maana yake fundisho kamili la maandiko matakatifu, yani Mwanzo mpaka Malaki, ni kuhusiana na wokovu. Kwa naposoma maandiko matakatifu, ninatakiwa nipate kujua wokovu. Mimi kama mwamini natakiwa nipate kujua wokovu, maanake nitapata namna ya kuenenda katika wokovu, kwa sababu tayari nimepokea wokovu. Kwa hiyo ninapata kujua wokovu kupitia maandiko matakatifu, Kupitia maandiko matakatifu nazidi kujua wokovu, kwa napata ujuzi, napata namna ya kuenenda. Kukuhekimisha maana yake ni kupata namna ya kuweza kuenenda sawa na huo wokovu. Ndiyo Paulo anachokizungumza kwa Timotheo. Ndio msisitizo wa Paulo kwa Timotheo. Kwa tunaona kwa ukumbe maandiko, scripture, the message of the scripture is about salvation. Fundisho au ujumbe wa maandiko ni kuhusiana na wokovu. Kwa maandiko yanashuhudia habari za wokovu. Maandiko yanashuhudia au maandiko yanatupeleka kuelewa habari za wokovu. Sasa sisi tulioamini, watu tuliomwamini Kristo tayari tumepokea wokovu kupitia maandiko, kupitia ujumbe tulioupata kupitia mahubiri, au niseme message kutokana na maandiko. Injili tuliyoipata au injili tuliyopokea imetupa wokovu. Kwa tuko ndani ya wokovu, kwa tunahitaji kuzidi kupata hekima, na hii hekima tunaipata wapi? Hekima maanake ujuzi katika huo wokovu, tunaipata katika maandiko, tunapata katika scripture. Maandiko ni nini? Maandiko ni Mwanzo mpaka Malaki. Maandiko ni Mwanzo mpaka Malaki. Kwa nini? Katika kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 25 mpaka mstari wa 27, Yesu anazungumza na ndugu mmoja anaitwa Kleopa na mwenzake na ndugu yake. Yesu anazungumza maneno haya, alikuwa anazungumza nao ndani ya masaa mawili akiwafundisha. Walikuwa wametoka mahali wanaelekea kijiji kinaitwa Emau. Kwa anawaambia, Yesu anasema, enyi wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii. Umeona? Walioyasema manabii. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Okay, swali hilo lina maana ya kwamba maandiko yameandika habari za Kristo kupata mateso na kuingia katika utukufu wake. Of course, kuingia katika utukufu wake maana yake ni kufufuka kutoka katika wafu na matokeo ya kufufuka katika wafu. Kwa anasema ilimpasa Kristo kuingia katika mateso, yani kupata mateso, kufa kwake na kufufuka, ili kuwe na matokeo ya kufufuka kwake, ndiyo ondoleo la dhambi. Kwa anasema au ndio wokovu. Ndio anasema je, haikumpasa Kristo? Huyu Yesu anazungumza na hao wanafunzi ndani ya masaa mawili, alikuwa akiwafundisha nini kilichoandikwa katika maandiko. Ukisoma mstari wa 27 anasema kwamba akaanza kutoka Musa, akawaeleza katika maandiko yote mambo yote yaliyomuhusu yeye mwenyewe. Kwa katika maandiko yote kuna mambo yote yaliyomuhusu yeye mwenyewe. Mambo gani? Yeye kupata mateso na kuingia katika utukufu wake. Yeye kupata mateso na kuingia katika utukufu wake. Kwa hiyo Yesu alianzia Musa. Kusema akaanza kutoka Musa. Kusema akaanza kutoka Musa maana yake ni kuanzia mwanzo. Akaanzia mwanzo. Akaanzia mwanzo. Akaanzia mwanzo, akaanzia kitabu cha Mwanzo. Kwa akaanza kutoka Musa akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza mambo yote yanayomhusu yeye mwenyewe katika maandiko yote. Kwa aliwafundisha katika maandiko mambo yanayomhusu yeye. Mambo gani? Yeye kupata mateso na kuingia katika utukufu wake. Kuingia katika utukufu wake maana yake kufufuka kwake na matokeo ya kufufuka kwake. Okay, ukienda Luka 24 mstari 44 mpaka 47, anasema hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Umeona? Niliyoandikiwa. Anasema hayo ndio maneno yangu niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na manabii. Niliyoandikiwa ili niyatimize. Kwa kuna mambo Kristo aliandikiwa ili apate kuyatimiza. Haya ndio maneno yangu niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na katika Zaburi. Kwa mambo ambayo anatakiwa kuyatimizwa.
Kuyatimiza yeye. Mstari wa 45 anasema ndipo akawafunulia akili zao, akawafunulia akili zao ili wapate no. Yeah. Kwa wapate kuelewa na maandiko, wapate kuelewa na maandiko. Ukiendelea zaidi katika mstari wa 46 anasema ndivyo ilivyoandikwa. Maana yake katika Torati ya Musa, maana yake katika vitabu vitano vya Musa na katika vitabu 34 vya manabii. Anasema katika vitabu vitano vya Musa na katika vitabu 35 vya manabii na kitabu cha Zaburi kuna mambo ambayo Kristo aliandikiwa kuyatimiza. Hayo mambo ni yapi? Ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Kwa Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mstari wa 7 anasema na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi. Kwa mataifa yote kwa jina lake, umeona, watahubiriwa habari ya toba na, okay, jina lake anarejea authority ya kwake Yesu. Jina lake anarejea mamlaka ya kwake Yesu. Na mamlaka ya Yesu au utambulisho wa Yesu ni katika mateso yake, kufa kwake na kufufuka kwake. Kwa hiyo ndio maana Paulo anasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 3 anasema kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko. That is the gospel. Hiyo ndio injili. Anasema na akazikwa na kufufuka siku ya tatu, na akafufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Ukienda mstari wa 17 katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 17 anasema kwamba kama Kristo hakufufuka imani yenu ni bure na mngalimo katika dhambi zenu. Okay? Kwa maana yake Kristo iliandikwa katika maandiko kuwa atakufa kwa ajili ya dhambi. Maana alikufa kwa ajili ya dhambi zetu na akafufuka siku ya tatu. Katika ufufuo wake Kristo, sisi tuliomwamini hatumo katika dhambi tena. Kwa nini? Kwa sababu tumepata wokovu kwa imani. Katika Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15 anasema ya kuwa tangu utoto, amwambia Timotheo, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko ambayo yaweza kukuhekimisha hata katika wokovu. SUV amesema hata upate wokovu. Of course ni katika wokovu, katika wokovu ulio kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Haleluya. Kwa hiyo tunaona sasa the entire message of the Bible. The entire message of the Bible is salvation. Kwa mtu asipojua wokovu kuwa ni wa milele, hawezi kusema ameokoka. Ili mtu awe na uhakika kuwa ameokolewa, lazima awe na uhakika kwamba wokovu ni wa milele. Ni wa milele. Kwa sababu ni hakika ni wa milele. Okay. Tutaenda sasa katika kitabu cha tutapita katika kitabu cha Isaya 45 mstari wa 17. Tuangalie sasa ili neno wokovu wa milele. Tuangalie tu neno wokovu wa milele kwa sababu mtu anaweza akasema, oh, wokovu, inawezekana ukapoteza wokovu, kwa sababu kuna scenario nyingi, kuna namna watu wengi wamejaribu kusema kwamba inawezekana wokovu ukapotea. Lakini ukweli ni kwamba wokovu ni wa milele. Wokovu ni wa milele. Tutaendelea zaidi na tutajua kwamba hakika ya kwamba wokovu ni jambo la milele na hauwezi kupotea. Na hauwezi kupotea. Okay, tuangalie katika kitabu cha Isaya sura ya 45, Isaya sura ya 45. Okay, tuanzie Kutoka sura ya 14, sura ya 14, sura ya 14 mstari wa 13. Tuanzie hapo. Sura ya 14 mstari wa 13. Anasema hivi, haya yalikuwa ni maneno ya Nabii Musa. Nabii Musa anasema hivi, mstari wa 13 anasema Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Umeona? Musa anazungumza kitu katika scenario anayozungumza wakati wa tukio hilo, wakati huo ametumwa na Mungu kukamilisha kile ambacho Mungu alikisema kwa Ibrahim kwamba watoto wako watakaa miaka 400 Misri, lakini nitawaokoa. Kwa anaenda Musa anawaambia sasa, anawaambia of course hapa walikuwa wanavuka bahari ya Sham. Kwa anawaambia kwamba hawa Misri hamtawaona tena milele, hamtawaona tena milele. Bwana mtauona wokovu wa Bwana, na ya kwamba hawa hamtawaona tena milele. Nina uhakika kabisa kwamba kilichokuwa katika ufahamu wa Musa hakikuwa wokovu ule ambao wokovu ule wa kuwatoa wana wa Israeli Misri. No, that was just ilikuwa ni maelezo tu, kwa sababu lengo la Mungu ni kwamba wana wa Israeli wapate kumwamini Masihi, wapate kumwamini Masihi, wapate kumwamini Kristo atakayekuja. Kwa Musa anazungumza habari za umilele wa wokovu. Anazungumza habari za umilele wa wokovu. Umilele wa wokovu. Lakini anazungumza katika tukio ambalo lilikuwa linaendelea wakati huo. Lakini anasema hao wa Misri. Tukianza kusoma maandiko kwa kina tunagundua kwamba Misri ni nchi ya utumwa, ni sehemu ya utumwa. Ni lugha ambayo inaelezea kuwa nje ya Mungu. Kwa kutolewa Misri kupelekwa nchi ya ahadi, maana yake ni kutolewa katika utumwa wa mateso ya dhambi, ni kutolewa katika namna isiyo ya kimungu na kupelekwa katika namna ya kimungu. Kwa Musa anazungumza juu ya umilele, kuonesha kwamba mambo ya kiungu ni mambo ya milele. Ni mambo ya milele. Twende katika Isaya. Twende tumwangalie Isaya. Nabii Isaya ambaye ni mwanafunzi wa Musa. Nabii Isaya katika Isaya 45 mstari wa 17 kuna kitu anakizungumza. Nabii Isaya katika kutabiri kwake, katika utabiri wake juu ya ujio wa Yesu Kristo ulimwenguni, anasema hivi katika mstari wa 17, anasema bali Israeli wataokolewa na Bwana kwa wokovu wa milele. Kwa wataokolewa na Bwana kwa wokovu wa milele. Ninyi hamtatahayarika wala kufadhaika milele na milele. Kwa uwe na uhakika, Isaya anachokizungumza hapa sio physical, sio vitu vinavyoshikika. Isaya anachokizungumza hapa, Isaya anazungumza habari ya wokovu unaodumu milele. Kwa anasema Bwana atawafanyia wokovu wa milele, wokovu unaodumu milele. Umeona? Wokovu unaodumu milele, atawaokoeni kwa wokovu wa milele. Haleluya. Yeah. Kwa hiyo ni unabii wa Isaya kuhusiana na wokovu wa Mungu. Wokovu wa Mungu sio wokovu wa kitambo, sio kuokolewa kutoka kwenye maji, ukatolewa kwenye maji, ukawekwa, ulikuwa unazama kwenye maji afu ukaokolewa. Inawezekana ukazama tena afu ukaokolewa tena, lakini wokovu wa Mungu ni wa milele. Maana ukishaokoka, ukishaokolewa ndio umeokolewa. Hakuna siku ambayo utahitaji kuokolewa tena kwa sababu ya wokovu kutoka dhambini. Hautahitaji wokovu kwa maana ya kuokolewa kutoka dhambini kama umeshaokolewa. Kama umeshaokolewa.
Kwa Isaya anatuambia kwamba wokovu ni jambo la milele, sio jambo la kitambo, ni jambo linalodumu milele. Huo ndio wokovu. Biblia yote hii imejaa kuelezea habari ya wokovu unaodumu milele. Haleluya. Okay, tukienda kwenye, tuangalie tena kwenye Isaya 51, Isaya 51, Isaya 51 mstari wa 6. Angalia kitu anachokizungumza Isaya. Anasema, inueni macho yenu mbinguni, mkaitazame nchi chini, maana mbingu zitatoweka kama moshi, na nchi itachakaa kama vazi, nao wakaao ndani yake watakufa kadhalika, bali wokovu wangu utakuwa wa milele. Milele isiyo, maana yake isiyokoma, without an end, isiyo na mwisho. Kwa anasema wokovu wangu utakuwa wa milele. Ndicho Mungu anachokinena kwa kinywa cha nabii Isaya. Ndicho Mungu anachokinena katika maandiko matakatifu kupitia nabii Isaya. Anasema kwamba wokovu wangu utakuwa ni wa milele. Mambo mengine yanaweza yakabadilika, vitu vingine, dunia inaweza ikachakaa, lakini wokovu wangu utakuwa wa milele. Watu wanaweza akafa, lakini wokovu wangu ni wokovu unaodumu milele. Ni wokovu wa milele. Okay. Mstari hapo hapo Isaya 51 mstari wa 8. Anasema maana nondo itawala kama vazi, na funza atawala kama sufu, bali haki yangu itakuwa ya milele na wokovu wangu hata vizazi vyote. Na Mungu akishasema amesema, habadiliki. God is unchanged God. Mungu asiyebadilika. Mungu akishasema kitu amekisema, hakitabadilika, ndio kipo hivyo. Kwa Mungu anaonyesha kwamba haki yake ni ya milele. Hiyo haki yake ni wokovu wake, wokovu wake ni wa milele. Kwa Bwana Mungu anatoa wokovu, ndicho Isaya anatabiri. Anasema Bwana Mungu atatoa wokovu wa milele. Haleluya. Atatoa wokovu wa milele. Kwa unapata picha kwamba wokovu ni jambo la milele. Tumeangalia ushahidi mpaka sasa, tumeangalia Musa, tumeangalia na Isaya, lakini tutaenda tena tuangalie katika kitabu cha Waibrania sura ya 5 mstari wa 8 na wa 9. Tuangalie pia katika mstari katika sura ya Ibrania, kitabu cha Ibrania sura ya 5 mstari wa 8 na wa 9. Mwandishi wa kitabu cha Ibrania anasema hivi, anasema na ingawa ni mwana, anamzungumzia Yesu Kristo. Anasema na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Ingawa ni mwana, alijifunza kutii katika mateso hayo yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa alipokwisha kukamilishwa. Okay, anaposema alipokwisha kukamilishwa, alikamilishwaje? Katika ufufuo wake. Katika kufufuka kwake ndo alikamilishwa. Kwa alipata mateso, siku ya tatu akafufuka. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Kwa akapata mateso akaingia katika utukufu wake. Haleluya. Akaingia katika utukufu wake. Kwa anaye alipokwisha kukamilishwa, maana akaingia katika utukufu wake. Akaingia, akakamilishwa, akaingia katika utukufu, akafufuka. Sasa kuna wokovu wa milele kwa hao wanaomtii. Anasema na akawa sababu ya wokovu wa milele. So Christ, the Son of God, is a reason for eternal salvation. Kristo Yesu, Yesu Kristo ni sababu ya wokovu wa milele. Yesu Kristo, mateso yake, Ufufuo wake ni sababu ya wokovu wa milele. Ni sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Anaposema watu wote wanaomtii, maana yake wanaokubaliana na kazi yake, wanaokubaliana na yeye katika yeye kupata mateso, kwamba yale mateso aliyoyapata yalikuwa ni kwa sababu yao. Isaya anasema katika Isaya 53, katika Isaya 53, katika Isaya 53 mstari wa 4, anasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulizania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Kwa watu wakazania kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, kwa makosa yetu. Anayemtii Mungu, anayemtii Yesu Kristo, anakubali kwamba Kristo alijeruhiwa kwa mateso yake. Anasema alichubuliwa kwa maovu yetu. Kwa kilichomfanya achubuliwe ni maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea. Sisi sote kama kondoo tumepotea. Isaya anakisema hicho. Anasema kila mmoja wetu ameanguka njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu yote. Kwa Bwana ameweka juu yake. Waebrania anasema na ingawa ni mwana, alijifunza kuvumilia, alivumilia katika mateso hayo yaliyompata. Yalimpata mateso kwa sababu ya dhambi zetu. Alijeruhiwa kwa sababu ya dhambi zetu, na Bwana mwenyewe ameyaweka maovu yetu juu yake mwenyewe. Ameyaweka maovu yake, maovu yetu sisi juu yake mwenyewe. Kwa anayekubaliana na hilo kwamba Bwana aliyaweka maovu yetu au maovu yake juu yake mwenyewe, na kwamba alikamilishwa katika mateso hayo kwa kufufuka kwake, mtu anayekubaliana na hilo anapata wokovu wa milele, anakuwa amepata wokovu wa milele. Maana yake amemtii Bwana, amemtii Mungu. Kumtii Mungu ni kumwamini Yesu Kristo. Kumtii Mungu, kukubaliana na Mungu ni kukubaliana kuwa Yesu amepata mateso, akafufuka, sasa ametoa wokovu wa milele. Kuna wokovu wa milele. Haleluya. Kwa ni jambo la msingi sana kuelewa hilo. Waibrania 7 mstari wa 24 na mstari wa 25. Anasema hivi, basi yeye kwa kuwa akaa milele. Umeona? Huyu ni Kristo. Anasema yeye kwa kuwa akaa milele, anao ukuhani wake usioondoka. Neno ukuhani ni neno linalorejea kazi ya kupatanisha, kazi ya upatanisho, kazi ya kupatanisha. Kwa yeye kwa kuwa anao ukuhani wa milele, kwa Kristo anao ukuhani wa milele, anakaa milele. Kwa hiyo ana ukuhani usioondoka, kwa sababu anakaa milele, anaishi milele, ana ukuhani usioondoka. Naye kwa sababu hii, sababu gani? Sababu ya kuwa ana ukuhani usioondoka, anakaa milele, maanake ana ukuhani usioondoka. Kwa sababu hiyo aweza kuwaokoa kabisa. Umeona? Anasema aweza kuwaokoa kabisa, aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Ili awaombee. Kwa ni Kristo anayetuombea. Neno kuombea hapa lina maana yeye ndiye anayeingilia kati. Yeye ndiye anayeingilia kati. Ndio maana ukisoma katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili anasema kwamba watoto wadogo nimewaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, aliye kipatanisho cha dhambi zetu, wala si zetu tu, na za ulimwengu wote. Kwa Kristo ana ukuhani usiondoka, Maana yake anapatanisha milele, maana yake anatoa wokovu wa milele, wokovu wake unadumu milele. Kwa nini? Kwa sababu yeye anaishi milele. Haleluya. Kwa unaona kwamba wokovu ni jambo la milele. Wokovu wa Mungu sio jambo la kitambo, ni kitu au ni jambo alilolipanga Mungu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mungu amekusudia, ni makusudio yake yakinifu kabisa, ni makusudi yake ya dhati kabisa kwamba mwanadamu awe na umilele, mwanadamu awe na wokovu unaodumu milele. Wokovu ni wazo la Mungu kabla ya kumuumba mwanadamu. Ni wazo la Mungu kabla mwanadamu hajaumbwa. Sio wazo ambalo limekuwa kama alternative kwamba kwa sababu Adamu atakosea basi nitaweka alternative. No, it's not an alternative. Wokovu wa Mungu ni mpango kamili wa Mungu kabla hata ya ulimwengu kuumbwa. Kabla ya hata ulimwengu kuumba. Wokovu wa Mungu ni mapenzi kamili ya Mungu kabla ya ulimwengu kufanyika, kabla ya mwanadamu kufanyika. Makusudio ya Mungu ya dhati ni kwamba mwanadamu aishi milele, mwanadamu awe na wokovu wa milele, au tunasema uzima wa milele. Ndiyo mapenzi ya Mungu, ndiyo makusudio ya dhati ya Mungu, ndicho Mungu alichokitaka, ndicho Mungu alichokikusudia, ndicho Mungu alichozamilia kwamba mwanadamu apate kuwa na wokovu unaodumu milele. Hili sio jambo ambalo limekuja baada ya Adamu kukosea, baada ya Adamu kudisobey. No, sio baada ya Adamu kutokutii maneno ya Mungu. Hapana, ni kabla ya Adamu kutokutii. Haleluya. Kwa kusudi kamili la Mungu tunaliona katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili. Kusudi kamili la Mungu kwamba mwanadamu akikubaliana na Mungu apate kuishi milele, apate wokovu unaodumu milele. Haleluya. Kwa ni jambo la msingi sana kuelewa hilo kwamba wokovu ni jambo la milele, ni kitu ambacho Mungu amekusudia, ni jambo ambalo Mungu amekusudia. Mungu amekusudia kabla ya kumfanya mwanadamu. Mwanadamu apate kuwa katika raha ya milele. Mwanadamu apate kuwa katika raha ya milele, maana kuwa na wokovu unaoishi, unaodumu milele. Unaodumu milele. Haleluya. Kwa ana wokovu anatoa wokovu wa milele. Anatoa wokovu wa milele. Anatoa wokovu wa milele. Anatoa wokovu wa milele. Kristo ana ukuhani usioondoka. Ukuhani huo ni kwamba wokovu anaotoa ni wokovu unaodumu milele. Sio kuokolewa kutoka kwenye maji, ni kuokolewa kutoka dhambini. Kuokolewa kutoka dhambini ni kazi kamilifu ya Mungu, kazi ya milele. Okay, Nabii Yona, kwa tusome kwa Nabii Yona kidogo, tumalizie hapo. Kwa Nabii Yona, Nabii Yona katika unabii wake, katika kitabu cha Yona sura ya pili, Yona sura ya pili, Yona sura ya pili, Yona sura ya pili, yeah. Yona sura ya pili. Ukianzia mstari wa kwanza, anasema ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki akasema. Angalia maneno aliyosema Yona. Anasema nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia katika tumbo la kuzimu naliomba. Haya maneno Yona anayoyazungumza Sio maneno ya kwamba yeye yuko katika tumbo la nyangumi. Yona anazungumza mahubiri juu ya Kristo, tumbo la kuzimu. Of course Yesu anasema katika Mathayo sura ya 12 mstari wa 38, anasema kwamba kizazi hiki cha zinaa hakitapata ishara ila ishara ya nabii Yona. Ishara ya nabii Yona, kama vile mahubiri ya Yona, jinsi Yona alivyohubiri. Yona alikaa katika tumbo la samaki siku tatu. Vivyo hivyo mwana wa Adamu atakaa katika tumbo la nchi siku tatu. Kukaa katika tumbo la Yona, no. Kukaa katika tumbo la samaki, tumbo la nyangumi, Yona kukaa katika tumbo la nyangumi ulikuwa ni unabii juu ya Kristo kukaa katika tumbo la nchi. Yaani Kristo kufa, kukaa kaburini, siku ya tatu atafufuka. Na Yona alitapikwa katika tumbo la nyangumi siku ya tatu. Angalia anachosema. Anasema nawe ukasikia sauti yangu. Kwa hiyo Yona anasema nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu. Kwa hiyo Yona anasema Bwana akasikia sauti yake. Okay, anasema na maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari, gharika ya maji ikanizunguka pande zote, mawimbi yako yote na gharika zako zote zimepita juu yangu. Nami nikasema nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu. Maji yalinizunguka hata nafsini mwangu, vilindi vilinizunguka, mwani ulikizinga kichwa changu. Nalishuka hata pande za chini za milima. Hiyo nchi na mapigo yake yalinifunga hata milele. Lakini umenipandisha nafsi yangu kutoka shimoni. Umeona? Umenipandisha nafsi yangu kutoka shimoni. E Bwana Mungu wangu, roho yangu ilipozimia ndani yangu, nalimkumbuka Bwana. Maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu. Watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujijenga na rehema zao wenyewe, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani. Umeona? Kwa Yona anatoa shukrani kwa sababu ni rehema za Mungu. Anazungumza Yona anatoa unabii juu ya wokovu wa Mungu. Angalia mstari wa 9. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani. Kwa nini? Kwa sababu ni kazi ya Mungu. Kwa anasema nitatoa sadaka kwa shukrani. Anasema wokovu hutoka kwa Bwana. Wokovu hutoka kwa nani? Kwa Bwana. Wokovu hutoka kwa Bwana. Salvation is of the Lord. Kwa wokovu ni kazi ya Mungu, ni kazi kamilifu ya Mungu. Na kama Mungu amesema wokovu ni kazi yake, maana yake ni kazi ya milele. Kama Mungu amesema wokovu ni kazi yake, maana yake ni kazi inayodumu milele. Kwa wokovu ni kazi ya Bwana. Wokovu ni kazi ya Mungu. Salvation is of the Lord. Salvation is of the Lord. Salvation ni kazi kamilifu ya Mungu mwenyewe. Haleluya. Na ingawa ni mwana, alijifunza katika mateso yao. Alijifunza katika kutii katika mateso hayo yaliyompata. Na alipokwisha kukamilishwa, aliwawekea wokovu wa milele hao wanaomtii. Wale wanaomtii, wale wanaokubaliana na kazi yake, kwamba Kristo alipata mateso, alifufuka siku ya tatu. Kwa hiyo sasa kuna wokovu. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21 anasema malaika amemtokea Yusufu, anamwambia usimwache Mariamu mkeo, maana amepata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mstari wa 21 anasema naye atazaa mwana kwa jina naye atazaa mwana, nao utamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Neno Yesu lina maana ya Jehovah is salvation. Bwana ni Mwokozi. Kwa neno lenyewe, jina tu lenyewe lilikuwa ni unabii.
Juu ya Yesu kuwa ni Mwokozi. Kwa Bwana ni Mwokozi, kwa atawaokoa watu wake kutoka katika dhambi zao. Kwa Yesu alikuja kufanya kazi ya kuokoa watu wake kutoka katika dhambi zao. Hao na ingawa ni mwana, alijifunza kutii katika mateso hayo, na alipokwisha kukamilishwa aliwawekea wokovu, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa hao wanaomtii. Nani wanaomtii? Sisi tunaomwamini yeye, sisi tunaokubali kuwa mateso yake ilikuwa ni kwa sababu ya dhambi zetu, na Bwana mwenyewe ameyachukua maovu yetu ameyaweka juu yake mwenyewe. Kwa sisi tuliomwamini Kristo, sisi ndio hao ambao Bwana ametuwekea wokovu wa milele. Sasa tumeupokea huo wokovu wa milele, sisi tuliomwamini Yesu Kristo. Sisi tuliomwamini yeye tayari tuna wokovu wa milele. Haleluya. Siku ya leo tutaishia hapo kwa kuangalia kama utangulizi wetu juu ya wokovu wa milele. Tutaendelea tena siku ya kesho kuendelea kujifunza juu ya wokovu wa milele, tupate usahihi wa maandiko kwamba wokovu ni jambo ambalo haliwezi kupotea. Ni mapenzi ya Mungu kwamba wanadamu wapate kuelewa hili, wanadamu wapate kuokolewa kwa hiyo injili yake. Hiyo injili yake ni habari njema, ni habari za furaha, ni habari za wokovu. Habari za wokovu ni sasa, si kesho. Habari za wokovu ni sasa, kwa sababu Bwana ameshafanya wokovu. Bwana amekufanyia wokovu, amekufanyia nafasi. Ni wewe tu kupata kuipokea hiyo nafasi. Alikufa kwa sababu ya dhambi zako, alifufuka kwa sababu ya dhambi zako, amekuondolea dhambi zako. Ni yeye alipata mateso akafufuka. Kufufuka kwake ni uhakikisho kwamba tayari kuna wokovu wa milele, wokovu kutoka dhambini. Ameshafanya hivyo, kazi yako ni kupokea. Na ikiwa umepokea, basi umefanya jambo la heri sana, kwa sababu kwa kufanya hivyo hautapotea kamwe. Hautapotea kamwe, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amwaminie, anasema kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ulimwengu upate kuhukumiwa katika yeye, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Amwaminie yeye hahukumiwi, kwa sababu amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu kuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kwa hiyo kwa kuamini umepata wokovu. Maana yake umefanya jambo la msingi sana. Umefanya jambo ambalo sio la kujuta, ni jambo la milele. Lakini kama hujaamini, ndugu yangu, uko katika upotovu. Unahitaji kuamini, unahitaji kukubaliana kwamba Kristo amekufutia dhambi zako, amekuondolea makosa yako, amekuondolea kabisa, dhambi zako hazipo kabisa. Kwa kumwamini Yesu huyu aliyepata mateso na kufufuka, unakuwa umepokea ondoleo la dhambi ambao tunaita wokovu unaodumu milele. Na ingawa ni mwana, alivumilia katika mateso hayo yaliyompata. Alikuwa mtii katika mateso hayo yaliyompata. Alinyenyekea, naam, mpaka mauti ya msalaba. Sasa amekufanyia wokovu wa milele. Unaweza ukapokea wokovu wa milele. Lakini wewe uliyepokea wokovu wa milele, basi una heri kwa sababu hutapotea kabisa. Haleluya. Basi Mungu amekubariki sana. Tutashukuru kidogo kwa somo letu hili la siku ya leo ambao tumepata msaada wa Mungu kabisa wa kujifunza neno hili. Najua kuna kitu umekipata juu ya uhakika wa wokovu ambao Mungu ameufanya kwa njia ya Yesu Kristo kupata mateso na kufufuka siku ya tatu. Sovreneja ketelemazo levronose ketefeledizo ovrononte lebege lekovronoshe ketelemazo levreneze ketelemendo vroduza ekereniga melida asofelediza. Haya mambo ni halisi kabisa kwako. Unao wokovu wa milele wewe uliamini habari za Kristo. Ni jambo halisi kwako, ni maisha halisi kabisa. Ni Mungu amependa mwenyewe kufanya wokovu wa milele kwa njia ya Kristo kupata mateso. Bwana naye ameweka Ameweka maovu ya kwako, maovu yetu juu yake mwenyewe. Kwa sababu hiyo basi ameiondoa dhambi, nayo dhambi haimo ndani yake. Kama haimo ndani yake, sisi hatuko dhambini tena, kwa sababu tunao wokovu wake unaodumu milele. Haleluya! Umebarikiwa sana. Amen. Baba amekubariki sana. Endelea kukaribisha wengine zaidi na zaidi, ili tuendelee kujifunza habari hizi za Yesu Kristo, habari za wokovu na udumu milele. Mungu amekubariki sana. Amen.